Vizuri, ila kuna eneo mmeyumba, hasa vijana. Imefika mahala kweli tunahubiri, watu wanaokolewa kama hivi, tukienda sijui wapi kuhubiri Injili watu wanaponywa, tunatoa matoleo vizuri, lakini kuna kakitu kanaitwa caring tumekakosa, hasa vijana wa kiume hapa. Ifike mahala kama kweli pasta anaielewa hiyo uchumba yenu na kwamba mwezi wa 6 mnaenda kufunga ndoa, Jali huyo mtu, mjali. Inafika mahala mkaka angalia wenzetu, simaanishi tuwaige, ila nataka tuwe bora, sababu neno la Mungu linasema kwamba kwenye Mathayo 7 kwamba kiwa baba waovu wanajua kuwapa watoto wao vipawa vyema, je, si zaidi sana hilo andiko. Sasa
Niko poa, like unafanya nini sasa hivi? Niko tu hapa, umekula? Hata sijisikii kula. Oh no, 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 you have to eat baby.
Okay, fine, I'll eat. Hivyo sasa kutana na mwana maombi mmoja amekuwa addicted hadi ile sauti ya kwenye player ndio anayetumia kuwasiliana na mwenzake kweli. No, don't do that, don't do that. Every place you need to use mpendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina baby.
Baby, wewe umeanza kupungukiwa. Uliomba leo? Niliomba. Umesoma neno? Ulisoma neno?
Nilisoma leo kitabu cha Petro wa kwanza, Yohana wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 18 anasema watoto wangu wadogo msipende kwa neno wala ulimi bali pendeni kwa tendo.
Haya, usiku mwema. Nitakutumia message. Baada ya muda mfupi message inatumwa, kifungu cha kulalia. Kifungu cha kulalia, soma. Mnaifahamu Yeremia 17 mstari wa 5. Basi Bwana asema,
Dada watu nakwambia yuko pale, aenda achukue labda message anatiwa moyo nini na nini.
Anafika pale message anakutana, andiko anakutana. Basi Bwana asema, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, moyoni mwake amemwacha Bwana. Watu wa Mungu tusifanye hivyo. Wewe
Shut up your mouth.
Ila najua dada, nataka niwaseme, ifike mahala mwache kukurupuka, ifike mahala mwache kufanya nini? Kuna vimichecheto hivi, si unajua kuna kitu kinaitwa mchecheto eh? Kinawapataga wadada. Mchecheto ndio ile hali unashindwa kuvumilia jambo. Kuta tu jambo kametokea unaanza siwezi kukaa nalo hili jambo. Sikiliza, huu kama sio mchecheto ni nini? Pastor ajui, baba nyumbani afanye nini? Wazazi wenyewe hawaelewi. Kijana tu amekuja anakuambia, oh nakupenda sijui nini na nini. Ni uongo uongo tu. Oh nakupenda sijui nini na nini, nataka nikuoe. Basi mwenyewe ukaangalia physical appearance ana six pattern, ana mgawanyiko. Ukasema basi sawa. Sasa kamchecheto kanaanza. Unajua mchecheto hautaki kutulia na jambo. Unakuwa una hali ile ya kupepesuka pepesuka, ili nitawaambia watu, ili nitawaambia watu, ili nitalishare, ili nitaiwe. Unatoka na mchecheto wako mpaka Facebook. Kwenye profile status pale ulikuwa single. Unaamua kuwa na mchecheto unatutesa. Eti ni open relationship, tena wanasema kabisa with MC Mnyalu.
Anatoka anaenda Facebook, anashare eti in open relationship. Haijathibitishwa.
Anaona haitoshi. Sasa aliposhare tu pale
In open relationship, watu wanaanza kucomment, "Oh, congrats mommy." So unajua wadada mnaopendaga kusapotiana sapotiana. "Oh, congrats mommy, at last you made it." Oh, usinisahau kadi ya mwaliko, nitakuwa mimi mwenyekiti wa kamati ya send off. Vi comment vinaanza kushuka pale. Ni upuzi nyinyi unaendelea huko. Mimi nawashauri muwe wapole, mambo ya staarabike ndio.
Anaona haitoshi, anaingia
Musician si mngekuwepo.
Anaona haitoshi, anaenda mpaka WhatsApp.
Anaanza kututesa na kamchecheto.
Basi kamchecheto tu anaanza.
Anachukua simu mwenyewe, mambo huko sasa anajiona ameiva, anaanza kujirekodi rekodi. Oh, when Jesus say Oh, when Jesus say yes, nobody can say no.
simu.
When Jesus say yes, nobody can say no.
Mchecheto maana anaanza.
Wako wana ukinituma duniani kisa na maana.
Ana yeye huyo
Kisa na maana nipate uzima jam, na siwezi jizuia kusema wako wema.
Wema gani? Ni mchecheto. Mambo huwa yanaenda mbali zaidi, mchecheto huwa unafika mwisho. Baada ya hapa katikati kuna vimambo vimambo vimefanywa confirmation kwamba sasa hapo, yani ni nyundo kapigwa hapo. Mara nyingi huwa aji, ila hata zile status zake unajua tu hapa.